Ibn Jazar TV.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Tupo katika maadhimisho ya siku ya mwalimu ulimwenguni, maadhimisho ya siku ya mwalimu duniani. Mahad Ibn al-Jazari chini ya kiongozi wetu mkuu Sheikh Uthmani Kaporo hafidhahullahu wa raahu. Na kwa hakika tuna wajibu wa kuadhimisha siku ya mwalimu na kumuadhimisha mwalimu, kwani kumuadhimisha mwalimu ndiyo kuiadhimisha elimu. Na Mwenyezi Mungu Subhana anatuambia, waman yu'azzim sha'aira Allahi fa innaha min taqwa alqulub. Kwa hiyo tunalolifanya kukaa tukakumbushana nafasi ya mwalimu, mchango wa mwalimu kwenye maendeleo ya jamii ni jambo kubwa, kwani Waswahili huwa wakasema asiyekujua hakuthamini. Kwa kupata vikazi vya namna hii tukafahamishana nani mwalimu, lipi majukumu ya mwalimu, ni ipi nafasi ya mwalimu, ni ipi thamani ya mwalimu, ni upi mchango wa mwalimu kwenye jamii yetu, ni yepi majukumu yetu sisi kwa walimu zetu. Hili ni jambo la kuhimidiwa. Hakuna raisi ambaye ndiye mtu wa juu zaidi katika nchi, hakuna raisi wa nchi yoyote ambaye rais huyo hakupita katika mikono ya nani? Ya mwalimu. Hivyo mwalimu ni mtu muhimu sana katika jamii yetu. Lakini pia alitugusia wajibu wetu sisi kwa huyo mwalimu. Hatuwezi kumlipa mwalimu kwa aina yoyote, hatuwezi. Alisema maneno haya, na mimi ninakumbuka maneno ya Sheikh Muhammad Duwaishi. Alisema, kama nitasahau, na yeye ni mwanadamu lazima afanyeje? Asahau. Basi kama nitasahau, pamoja na kusahau kwangu kote, basi sitasahau kumsahau mwalimu wangu fil marahili au fil marhalati alawaliya. Sitamsahau mwalimu wangu ambaye yeye alinisomesha mimi, sana sana yule mwalimu aliyenisomesha katika zile hatua za mwanzo, mwalimu yule sitamsahau. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye aliyeweka misingi iliyo imara mpaka nikafika hapa nilipo. Halafu akaendelea akasema, pia sitamsahau yule mwalimu wangu yule yule ambaye kupitia yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenineemesha mimi nikawa ni miongoni mwa watu waliohifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu naye sitamsahau katika maisha yangu.
Nakiri ya kwamba sina cha kumpa mwalimu ambacho hicho nikishampa mwalimu wangu ataweza kuona kwamba nimethamini hasa hasa ile kazi yake ya ualimu aliyoifanya kwangu. Hilo halipo, sina cha kumpa isipokuwa wajibu wangu kwangu kuonesha, kutambua nafasi na mchango wa mwalimu wangu kwangu na kujaribu kutengeneza mazingira ya kwamba nimemlipa mwalimu wangu. Nachoweza kukifanya ni athanau sadiq, ni shukurani za ukweli kwa mwalimu wangu, ni shukurani za ukweli kwa mwalimu wangu, wa duau salih, na dua zilizo njema kwa mwalimu wangu. Mwisho wa kunukuu. Nini tunajifunza katika maneno haya ya mwana wa chuoni huyu? Moja, tunajifunza kumbe unatakiwa uthamini kazi ya mwalimu wako. Unatakiwa uthamini, kumthamini mwalimu wako, hasa yule mwalimu wako aliyekufundisha hatua zile za mwanzo kabisa. Yule ni mtu muhimu sana katika maisha yako. Namna nzuri ya kuonesha kwamba umethamini mchango wa mwalimu wako basi ni kumshukuru shukurani za ukweli, ni kumwombea dua zilizo njema. Shukurani za ukweli ni kule kumuheshimu mwalimu wako, ni kule kumjali mwalimu wako, kufanya ihtiram kwa mwalimu wako. Na haya ndiyo yaliyokuwa maisha ya masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Niwakumbushe tukio moja linalowahusisha masahaba wawili wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, namna walivyoishi masahaba wakiwaheshimu walimu zao. Kuna sahaba mkubwa mpevu anaitwa Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu wa ardah, na kuna sahaba mchanga kiumri, kijana, anaitwa Abdullahi ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Hawa ni masahaba wawili. Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu alikuwa ni katika magwiji hasa katika upande wa Qur'an. Zaid bin Thabit yeye alikuwemo katika ile timu aliyoiteua Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ya kuandika Qur'ani pale ilipokuwa ikishushwa Qur'ani kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Katika wale kutabul wahyi yeye alikuwepo. Lakini hata ilipofanywa jam'ul Qur'an, ile jamu ya kwanza, baada ya kutokea yaliyotokea katika yale mapambano, Sayyidina Umar ibn al-Khattab alikuja kwa Sayyidina Abu Bakr as-Siddiqi radhiyallahu anhum, alikuja akamshauri jambo la kuikusanya Qur'ani mahala pamoja. Namwambia Sayyidina Abu Bakari ndiye khalifa, eh? Kule mapambano yanaendelea na wale mahafidh hufadhul Qur'an ndio wanakufa wengi. Shida yangu mimi, wasiwasi wangu mimi ni ile timu ya mahufadhi ikaja ikafa yote.
Hii ndio shida yangu. Sasa unataka kusemaje Saidina Umar bwana mkubwa? Sema tuikusanye Qur'ani mahala pamoja, tuiandike. Saidina Abubakari anasimama na hoja. Hili jambo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam hajalifanya. Vipi tufanye jambo ambalo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hajafanyaje? Hajafanya. Saidina Umar anamwambia kweli Mtume hili hajafanya, lakini hili ni kheri. Wakenda wana wawili wale, huyu anasema tufanye kwa hoja hizi, huyu anasema tusifanye kwa hoja hizi. Munakasha ukaendelea, lugha ya leo Mdahalo pale ukafanyaje? Lakini wallahi mdahalo wao ulikuwa mdahalo ma'al adab, ni hiwarun hadi. Mwisho wakakubaliana kwamba hili ni kheri, ijapokuwa Mtume hakulifanyaje? Hakulifanya, sisi tulifanyeni. Hili jukumu inabidi tuunde tume wa kulisimamia, tunamtafuta nani na nani na nani. Wakatafutwa waliotafutwa, wakapewa jukumu lile, lakini kiongozi akawa ni nani? Zaid. Zaidi huyu tunayemtaja hapa radhiallahu anhu. Yule alipoitwa naye akasema maneno kama yale aliyoyasema Saidina Abu Bakr radhiallahu anhu. Sema, laiti mngelilazimisha mimi, mngenipa jukumu la kuuhamisha ule mlima pale ulipo usiwepo, hilo lingekuwa jambo jepesi sana kuliko ni jambo la kuikusanya na kuiandika Qur'ani mahala pamoja. Ili jukumu ni zito. Vipi mnafanya jambo ambalo Mtume hakufanyaje? Hakufanya. Wakamkinaisha wale wazee, kumkinaisha mwenzao mpaka wakakubali kwamba hili jambo vipi likafanywa ni kheri. Sasa wamekutana katika moja ya vikao vyengine vya kikawaida. Katika kikao kile kahudhuria huyu bwana mkubwa Sayyidina Zaid radhiallahu anhu, kahudhuria kijana mwenzetu. Kikao kile Sayyidina Zaid radhiallahu anhu anaamua sasa afanyeje? Aondoke akafanye majukumu mengine. Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma anamuona mwalimu wa Qur'ani, mwalimu ananyanyuka anaondoka. Yeye naye alichokifanya, alifanyaje? Alisimama. Alichokifanya baada ya kusimama, alikwenda mpaka alipo mnyama wa Sayyidina Zaid. Sayyidina Zaid anataka kupanda mnyama. Alichokifanya Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu ni kupiga magoti na kukishika kile kipandio ili bwana mkubwa mwalimu aweze kupanda bila ya tabu. Mnyama bila shaka alikuwa kama ni farasi ni nani, lakini ni mnyama aliyenyanyuka. Uwezo wa kumpanda moja kwa moja haupo, lazima akanyage kwenye zile ngazi vile aweze kufanyaje? Kupanda. Sayyidina Abdullah ibn Abbas anakwenda kufanyaje? Anashika ili mwalimu afanyeje? Apande. Ingekuwa ni ulimwengu wa leo, tungefananisha kwamba kile kipandwa, kile kidude kile ingekuwa ni gari, na kile kidude kile kingazi alichokishika Sayyidina Abdullah ibn Abbas ili mwalimu apande kwa raha, tungekifananisha labda na mlango wa ile gari leo. Kwa hiyo kwa lugha ya leo ni kwamba yule Abdullah ibn Abbas alikwenda kumfungulia mlango nani? Mwalimu. Kwa leo, lugha ya leo, Sayyidina Zaid alisema kumwambia nani? Abdullah ibn Abbas, bwana unafanya nini wewe? Ndio unafanya nini hivi? Acha, usifanye.
Sikilize huyo mwanafunzi mwenzetu, Alijibu akamwambia, hakadha umirna an naf'ala biulamaina, hivi ndivyo tulivyolelewa, hivi ndivyo tulivyoamrishwa tufanye biulamaina, kuwafanyia kina nani? Walimu zetu. Tuwaheshimuni walimu wetu. Hatuwezi kufanikiwa bila ya kuwaheshimu walimu.